Kukikuta ntajuta, kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza ntakuwa mateka.
Moyo Mashine aliandika mtu anaitwa Lollipop au Good Luck Gosbert.
Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa. Kukupenda wewe sichoki, moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini, moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini,
Bora ucheki kwenye bajaji. Unajua mimi ninavyozidi kuendelea hivi, maisha yanavyozidi kwenda, unajua kwamba hata ukiwa unaweza kununua kila kitu au unaweza kufanya kila kitu, furaha ni kitu kingine tofauti kabisa. Umeshafahamu? Kwa hiyo so long as una furaha, yani hiyo ni kitu gharama kweli kweli, yani huwezi kununua hata iweje.
kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasiki, ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema,
Kigogo kuongea kidogo, lakini kusikia nasikia vizuri tu.
moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Nimekupendea nini? Oh, kama moyo ulisimama nilipokona, ukongea ukucheka, nilikuona tu, na tabia sikufahamu, labda nature ya mwanadamu. Ukipenda usishangae ni upofu wa moyo. Kumbe moyo ulinirubuni, ukusema umependa nini.
Moyo sawa, ulisimama nilipokuona, hukuongea wala hukucheka, nilikuona tu. Umeona? Kwa sababu tunazungumzia mapenzi ambayo mtu anashindwa kuyaelezea, yani uko kwenye relationship lakini huwezi kusema, yani huwezi kuchambua hivi.
Oh, oh, eh, eh. Fahari kukupenda wewe.
Piano kuungua pale, ile ilikuwa ni idea yake, umeona, yeye director. Tumefanya zile scene za band inapiga, and then akasema tunachoma piano. Mimi mwenyewe nimejua pale pale kwenye location, kwenye set kwamba piano inaenda kuchomwa. Umeona? Kwa hivyo nikamuuliza piano lakini si gharama mzee, akasema hii $500. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kwamba kwenye faida yake, kwa sababu ile ni faida, ilikuwa ni kwenye faida yake. Hatukuongea kwamba tununue piano tuchome. Umeona? Kwa hiyo yeye akaona afanye hivyo kwa sababu naye alitaka picha nzuri.
Ni fahari kukupenda wewe.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.